Tula Sharif Yusuf. Hatimaye Mohamed Mahmud Mohamed amefikishwa katika mahakama ya Makadara kwa tuhuma za kuiba mitungi ya gesi ya thamani ya shilingi milioni 3.6. Mshukiwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au shilingi nusu milioni pesa taslimu. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mhudumu mmoja wa bodaboda kutoka mjini Kisii kule amemuua mpenzi wake katika kijiji cha Botori, kaunti ya Kisii, katika kisa ambacho kimewashangaza wenyeji wa Botori. Inasemekana kuwa Geoffrey Aroni alimshambulia mpenzi wake katika makazi yake kisha akajitoa uhai. Fred Muturi kutoka Kisii anaarifu zaidi.
Mapenzi ya watu kutoka familia moja, huku ikisemekana kuwa Aroni alimuua binamu wake Christine Nyananga muda mfupi tu baada ya saa 7 mchana.
Huyu bwana anakujanga hapa but once once ni kama wako na issues zao from penye walitoka. Sasa namwambia sijui nini turudiane, huyu demu ni kama sasa hakuwa na interest, si unaona?
Majirani wanasema kuwa wawili hao waliweza kuonywa muda tu walipojitosa katika mapenzi hayo, lakini wakaipuuza onyo hiyo. Wawili hao ambao wamemwacha mtoto wa miaka 7 wamekuwa katika mzozo wa kimapenzi kulingana na wasimamizi wa kijiji.
Wamesaa kaa kwa muda, wanaishi tena wanaachana. Sasa wiki imepita, msichana naye amesaa kuja, amechukua nyumba hapa Botori bila kijana kujua. Kijana alipo realize kwamba nyumba imechukuliwa, ndiye akahama. Amekuja leo asubuhi mwendo wa saa 4 na pikipiki, akaingia kwa nyumba, ndio wakaanza vita.
Na kulingana na majirani, Aroni alipofika nyumbani mwendo wa mchana walisikia vurugu, mwanamke mwathiriwa akiomba msaada.
We are also cautioning the public to try to reconcile in case of any disputes whereby it comes above their control.